للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana leo katika salatul fajri katika darsa yetu muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo Mwenyezi Mungu akituwezesha tutazungumza kwa ufupi barua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatumia wajumbe au wafalme wa nchi mbalimbali ili wawe Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyosoma katika historia, katika tarikhi, lilipotokea tukio la Hudaybiyah, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda kufanya umra, akazuiliwa na makafiri, kukafanywa mkataba. Katika mambo waliyokubaliana katika mkataba huu ni kuwa kusiwe na vita kati ya Waislamu na makafiri kwa miaka 10, na watu wasitangue ahadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi hichi cha miaka 10, okay, haikumalizika miaka 10, ile sulhu ilikuwa miaka miwili takriban na nusu, kwa sababu wale makafiri walivunja ahadi na ndio maana ikatokea Fathi Makka. Kwa hivyo katika kipindi hichi cha miaka miwili takriban na nusu cha sulhu, makafiri walipata faida kwa sababu walifanya biashara wanavyotaka, lakini na Waislamu walipata faida kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliieneza da'wa katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya Mtume katika hii miaka miwili na nusu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kwa wafalme mbalimbali, wafalme ambao waje wasilimu. Mtume barua ya kwanza aliyoiandika alimwandikia mfalme wa Rum, ambao tutaizungumza hivi sasa. Hii barua alimtuma nani kuipeleka? Mfalme wa Rum manake ni mfalme wa Roma uzunguni. Maswahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mfalme wa Roma hasomi barua ile yenye muhuri, na wakati ule Mtume ilikuwa hajatengeza muhuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeza muhuri wake wa fedha, lakini muhuri wenyewe ilikuwa ni pete. Ile pete ya Mtume ilikuwa ndio muhuri wake kabisa, na pete ya Mtume ilikuwa ina mistari mitatu. Mstari wa juu umeandikwa Muhammad, wa pili umeandikwa Rasul, wa chini umeandikwa Allah, Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo imekuja kwa khati tatu, Muhammad, Rasul, Allah. Kwa hivyo Mtume kila akiandika barua ilikuwa muhuri wake ni pete yake, huipiga barua kama zile kisha akazipeleka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 7 alituma na barua 6. Hizi barua 6 alizituma kwa wakati mmoja, yani siku moja, wewe chukua hii nenda sehemu fulani, wewe chukua hii nenda sehemu fulani. Mtu wa kwanza ambaye Mtume alimtuma ilikuwa ni bwana mmoja katika maswahaba aitwa Amru ibn Umayya ad-Damri. Huyu Mtume alimtuma kwa An-Najashi, mfalme wa Habasha. Na An-Najashi ni wawili. Kuna An-Najashi ambaye alimwamini Mtume Muhammad, ndiye aliyewapokea maswahaba walipogura, kisha yule alifariki. Alipofariki hata Mtume alimswalia salatul ghaibi. Kisha akatawali mwingine, kwa sababu kule Ethiopia, kule Habasha, ilikuwa katiba yao ni kuwa mtu akitawali jina lake hupotea akaitwa An-Najashi. Kama ambavyo kule Misri mtu akitawali huitwa Firauni. Kama ambavyo kule Rum mtu akitawali huitwa Kaisar. Kule Fursi mtu akitawali hata kama ana jina lake hubadilika akaitwa Kisra. Kwa hivyo kulikuwa kuna majina maalum. Kwa hivyo tunaposema Mtume alituma na barua kwa An-Najashi, alimpa Amri ibn Umayya ad-Damri. An-Najashi huyu si yule aliyewapokea masahaba baada ya kugura, yule alifariki na Mtume akamswalia swala ya maiti yaliyoko mbali, kisha akatawali mwingine. Huyu ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea barua na kwa bahati hakusilimu. Mtu wa pili ambaye Mtume alimtuma na barua alimpa sahaba ambaye aitwa Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Huyo Mtume alimtuma kwa Kaisar. Kaisar ambaye ni mfalme wa Rum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa barua, na huyu jina lake alikuwa akiitwa Heraklu. Huyu bwana aliona nuru ya Uislamu, na ndiyo maana katika vitabu wana kauli mbili, kuna wanaosema alisilimu na kuna wanaosema hakusilimu, lakini nuru ya Uislamu aliona. Hata kuna hadithi yasema Mtume alipomtuma Dihya aipeleke barua yake kwa huyu bwana Heraklu, alipofika kule Rum alimkuta Heraklu yuwatoka kufanya ziara Baitul Maqdis. Kwa hivyo yuwatembea amewekewa carpet. Asema ile barua Dihya akenda akaitupa katika ile carpet. Heraklu alipofika au Kaisar alipofika akaichukua ile barua akaisoma, akawa auliza, nani mwenye hii barua? Nani mwenye hii barua? Mtu ajitokeze wazi wala asifanye wasiwasi wote, sitomdhuru. Dihya akajitokeza akamwambia barua ni yangu. Akamwambia ukifika Rum uje unione. Alipofika Rum yule bwana akatafuta katika wafanyabiashara, akampata Abu Sufyan, akamuuliza maswali mengi mpaka akaamini kwamba huyu aliyetumana hii barua ni mtume. Kisha akawatoa watu wote, akafunga milango, yuko yeye na Dihya na baadhi ya wanajeshi. Akawaambia wanajeshi, tangazeni kwamba mimi kuanzia leo nimekuwa mfuasi wa Mtume Muhammad. Kulipotangazwa, wanajeshi wakabadilika, wataka kufanya mapinduzi, wataka kumuua. Akawaambia wanajeshi, la, mimi nilikuwa nawaangalia tu imani yenu katika dini hii yenu iko namna gani, lakini mimi niko katika ile ile dini yenu na wala sija silimu. Kisha akaandika barua yeye Kaisar akampa Dihya ampelekee Mtume ya kuwa mimi ni Muislamu, na pia alimpa pesa kidogo. Mtume Muhammad aliposoma ile barua akamwambia, kadhaba aduwullah, amesema urongo adui wa Mwenyezi Mungu, laisa bimuslimin, si Muislamu, wa huwa ala nasraniya, na yeye bado yuko katika dini yake ya Ukristo. Kwa hivyo huyu ni mtu wa pili ambaye Mtume alimtumania barua, mfalme wa Rum, na aliyepeleka ni Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Mtu wa tatu Mtume alimpa barua Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi. Huyu Mtume alimtuma kwa Kisra. Kisra ni kila mfalme aliyetawali Fursi, ambayo Fursi kwa lugha leo twazungumza Irani. Huyu Kisra jina lake alikuwa akiitwa Abrawiz ibn Hurmuz ibn Anusharwan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea barua. Ilipofika barua ya Mtume akaikatakata mbele za watu. Abdullah ibn Hudhafa akarudi kwa Mtume akamwambia nimempa barua, akaikatakata. Mtume akainua mikono akasema, Allahumma mazziq mulkahu, ewe Mola ukatekate ufalme wake kama alivyoikatakata barua yangu, na ufalme wake ukakatika katika, na kuanzia kukatika haukusimama tena mpaka leo, na hautosimama ila yaumil qiyama. Mtume katika watu aliyewatuma, mtu wanne alimtuma Hatib ibn Abi Balta'a, alimtuma kwa Muqawqis Misri. Muqawqis ambaye jina lake ni Juraij ibn Bina, ambaye ni mfalme wa Al-Iskandaria maeneo ya Misri. Alimtuma huyu bwana Muqawqis. Hakusilimu, lakini alizungumza maneno mazuri na alikaribia kusilimu na aliupenda Uislamu, na ndiyo maana ukisoma katika tarikhi alimpelekea zawadi Mtume. Katika zawadi aliyompelekea, alimpelekea vijakazi wawili, wengine wasema ni watatu. Katika hao vijakazi mmoja ni Mariatul Qibtiyya ambaye Mtume alimfanya ni kijakazi chake akazaa naye Ibrahim. Kisha kuna kijakazi mwingine ambaye alikuwa akiitwa Sirin, ambaye Sirin ni dadake Maria, Mtume alimpa Hassan ibn Thabit. Kisha yasemekana kulikuwa na kijakazi chengine chikiitwa Kaisara, pia Mtume alimpeana kijakazi kama huyo, na pia alileta daktari. Katika zawadi alipozompelekea Mtume, alimpelekea daktari wa kumtibu Mtume. Mtume akamuuliza, kazi yako nini? Akamwambia, mimi kazi yangu nimetumwa nikutibu wewe tu ukiwa mgonjwa. Mtume akamwambia, la, zawadi zote nitazichukua ila daktari simtaki. Kwa nini? Mtume akamwambia, inna qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u, sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukiwa na njaa pia tukila hatuli kushiba. Ni kama Mtume yotoa ishara kwamba asli ya magonjwa na matatizo ni kula sana mtu akashiba, ndio asli ya maradhi yote haya ambayo twayasikia. Na kulikuwa na zawadi nyingine, farasi, bagaa na zawadi nyingine ambazo alimtumia. Lakini Mtume alivyopokea vitu vyote alisema, dhanna alkhabithu bimulkihi, huyu mfalme huyu amefanya ubakhili na ufalme wake, wala baqaa limulkihi, na ufalme wake hautobakia, utaondoka. Na ni kweli ukaondoka. Mtu wa tano, Mtume alimtuma Shujaa ibn Wahbi al-Asadi. Huyu alimtuma kwa Harith ibn Abi Shamir al-Ghassani ambaye ni mfalme wa Al-Balqa. Wengine wasema alimtuma kwa Jibala ibn al-Ayham, namna itakavyokuwa, lakini Mtume alimtuma huyu bwana kwa watu kama hawa. Mtu wa sita, Mtume alimtuma Salit ibn Amri, alimtuma kwa Haudha ibn Ali al-Hanafi ambaye huyu alikuwa ni kiongozi wa Al-Yamama. Al-Yamama ndio watu waliokuwa wakaidi zaidi kumwamini Mtume Muhammad, na ndani yao ndio alitoka Musailimatul Kadhab. Wengine wasema Mtume alimtuma huyu Salit ibn Amri, alimtuma kwa Thumama ibn Uthal, ambaye Thumama ibn Uthal al-Hanafi baadaye alisilimu, lakini huyu Haudha ibn Ali al-Hanafi katika tarikhi wanasema hakusilimu. Hawa watu sita Mtume barua zao aliziandika siku moja na akawatuma hawa watu siku moja, wewe nenda sehemu fulani, sehemu fulani. Lakini Mtume kadhalika, ukisoma katika tarikhi, aliwahi kumtuma Amr ibn al-As aende kwa Jifir na Abdullahi ibn al-Julanda awapelekee ujumbe wa Uislamu. Aliwahi kumtuma Al-Ala ibn al-Hadrami aende kwa Al-Mundhir ibn Sawa ambaye ni mfalme wa Bahraini ampelekee ujumbe wa Uislamu. Aliwahi kumtuma Muhajir ibn Abi Umayya al-Makhzumi aende kwa Al-Harith ibn Kulal al-Himyari ampelekee ujumbe wa Uislamu. Alimtuma Abu Musa al-Ash'ari na Muadh ibn Jabal waende Yemen wapelekee Uislamu. Kisha baadaye akamtuma Saidina Ali aende akawafundisha watu wa Yemen. Kisha Mtume katika aliyowatuma alimtuma Jarir ibn Abdullah al-Bujali Alimtuma kwa Kilaa al-Himyari na kwa wengineo, na Mtume vile vile akamtuma Amri ibn Umayya ad-Dhamri kwa Musailimatul Kadhab. Hawa wote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma. Kuna ambao walikubali Uislamu na kuna ambao waliukataa Uislamu na wakabakia katika ukafiri wao ule ule. Kwa hivyo hizi ukizisoma ni barua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatumia watu ambao walikuwa si Waislamu. Tuzungumze vita alivyopigana Mtume kwa ufupi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina aliketi miaka 10. Katika miaka 10 aliyoketi Madina, Mtume vita ambavyo alipigana yeye mwenyewe ni 27. Na hapo kwa wale wanaojua hisabu ndio waweza wakapiga wakajua kwa uchache ilikuwa ni kila mwaka kulikuwa kitoka kama vita vingapi. Lakini takriban miaka 10 aliyoketi Mtume Madina, vita vilivyotokea, na nikisema ghazawati nasema vita ambavyo Mtume yeye mwenyewe alivihudhuria, takriban ni vita 27. Vita ambavyo Mtume Muhammad hakuhudhuria, alitumana watu kwenda kupigana, ni karibu 60 au zaidi au kupungua kidogo kwa ikhtilafu za watu wa tarikhi. Lakini katika vita hivi ambavyo Mtume Muhammad alipigana hivi 27 ambavyo Mtume alipigana haswa takriban ni vita 9. Hivi Mtume alipigana. Nikisema alipigana twamaanisha kuna vingine ambavyo Mtume alikwenda lakini hakutokea vita, watu hawakupigana, lakini yeye mwenyewe alikuweko. Ama vita ambavyo Mtume alihudhuria na watu wakapigana ni vita 9. Ni vita vya Badri, ni vita vya Uhudi, vya Khandaki na vya Bani Quraidha, Bani al-Mustaliqi na Khaybar na Fathi na Hunain na Taif. Hivi Mtume alihudhuria mwenyewe na watu walipigana katika vita kama hivi. Lakini katika vita hivi 9 ambavyo tumesema Mtume alivyohudhuria, vikubwa sana ambavyo kwamba vimeleta athari na mpaka vimetajwa kwenye Qur'ani baadhi yake, ni vita takriban 7. Ni vita vya Badri, vita vya Uhudi, Khandaq, Khaybar, Fathi, Hunain na Tabuk. Hivi vimetajwa haswa ndani ya Qur'an. Tabuk Mtume hakupigana. Mtume Tabuk hakupigana, lakini ni vita vimetajwa kwenye Qur'ani kwa sababu vilikuwa ni vizito. Vimetokea kipindi pa jua kali, chakula hakuna, Mwenyezi Mungu akavitaja, na ni vita ambavyo kwamba viliwabainisha wakajulikana wanafiki ni kina nani. Katika vita hivi ambavyo kwamba tumesema ndio vikubwa, Mwenyezi Mungu ameteremsha sura. Kwa mfano Suratul Anfal ukisoma yazungumza vita vya Badri. Suratul Anfal. Suratu Uhud ukisoma kuanzia aya ya wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina aya 121 katika Suratu Ali Imran, utaona hizi aya zote mpaka karibu na kumalizikia Suratu Ali Imran yazungumzia vita vya Uhudi. Ukisoma kuhusu vita vya Khandaq na vya Quraidha na Khaybar, ukisoma Suratul Ahzab mwanzo mwanzo utaiona yazungumzia vita hivi. Ukisoma Suratul Hashri yazungumzia vita vya Bani Nadhiri. Ukisoma Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, yazungumzia vita vya Hudaybia, yazungumzia masala ya Hudaybia na vile vile yazungumzia vita vya Khaybar. Na pia katika Suratul Fathi kumeshiriwa masala ya Fathi Makka, na katika idha jaa nasrullahi wal fathu pia vile vile imeshiriwa katika suratu idha jaa nasrullahi wal fathu. Katika vita vyote ambavyo Mtume Muhammad alipigana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vita ambavyo malaika waliteremka rasmi kumtetea Mtume Muhammad ni vita vya Badri na vita vya Hunain. Vita vya Badri Na Hunain kuliteremka malaika 3,000 na 5,000, na wote walikuwa wamevaa vilemba vyeusi kwa ajili ya kumnusuru Mtume. Vita vya Badr na Hunain hivi viliteremka malaika. Vita vya Khandaki malaika waliteremka, lakini hawakupigana. Walikuja tu wakawatia misukosuko wale makafiri mpaka makafiri wakakimbia, lakini hawakupigana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinusuriwa katika hali kama hivi. Katika vita vyote alivyopigana Mtume Muhammad, vita ambavyo kwamba vimeleta fathi, vimeleta ufunguo mkubwa, ni vita viwili, ni vita vya Badri na vita vya Hunain. Katika vita vyote alivyopigana Mtume Muhammad, vita ambavyo kwamba alitumia manjaniq. Manjaniq Kiswahili tuita teo, ni ile ambayo kwamba waweka jiwe alafu washika wazungusha ukiachilia. Vita ambavyo Mtume alitumia manjaniq ni vita vimoja, ni vita vya Taif. Na vita ambavyo Mtume alichimba shimo kwa ajili ya kujikinga Khandaki, makafiri wasiweze kuingia Madina, ni vita vimoja, ni vita vya Ahzabi ambavyo kwa jina lingine ni vita vya Khandaq. Na katika vita vyote, vita ambavyo Mtume alijeruhiwa ni moja peke yake, ambavyo kwamba ni vita vya Uhud. Huu ndio mujmal, ndugu zangu Waislamu, wa vita alivyopigana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah akipenda, akituafikia, kesho tutaanza rasmi muongozo wa Bwana Mtume Muhammad katika maisha yetu. Kama tulivyotangulia kuzungumza ni kwamba kwanza ilikuwa twazungumzia tarikhi ya Bwana Mtume na anayofungamana nayo kwa ufupi, na tumeacha mengi. Tumeacha kuzungumza waadhini wa Mtume, tumeacha kuzungumza kadhaa wa kadhaa, lakini Mwenyezi Mungu akipenda kesho inshallah tutaanza kuzungumza muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na muongozo wa kwanza tutakaoanza nao ni muongozo wa mavazi. Mtume ametufundisha nini katika kuvaa? Na kila mmoja akiondoka atakwenda kuangalia, je, anavyovaa yeye ndivyo alivyokuwa akivaa Mtume? Mwenyezi Mungu inshallah tuafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.